Kanisa lako, kupitia mtumishi wako, sema kama upendavyo, sawa sawa na Mungu ulivyokusudia kusema kwenye kanisa, kusema kwa ajili ya kanisa, kusema kwa ajili ya Tanzania, kusema kwa ajili ya moyo wa mama yule, kusema kwa ajili ya moyo wa baba yule, kusema kwa ajili ya moyo wa kaka yule, kusema kwa ajili ya moyo wa dada yule, kusema kwa ajili ya mtoto yule, kusema kwa ajili ya familia ile. Ee Mungu uliye hai, sema nasi, ee Mungu uliye wa mbinguni, tuko tayari kusikia kupitia kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu.
Wateule, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii salamu usipoifahamu vizuri inaweza kukusumbua sana. Jina la Bwana libarikiwe. Salamu ya Bwana Yesu asifiwe kwangu mimi nimeipa ina sababu mbili kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza, tunaposema Bwana Yesu asifiwe, tunadhihirisha ya kwamba hakuna wa kusifiwa zaidi ya Yesu huyu tunayemtaja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya pili, tunaposema Bwana Yesu asifiwe, maana yake kwa Bwana Yesu kusitokee msiba. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo una haja tunaposema Bwana Yesu asifiwe, upaze sauti yako ili kusudi umshangilie huyu Mungu ambaye umempokea. Jamani, haleluya. Nimeanza kabla ya kujitambulisha. Jina langu naitwa John Kidumba, ninatoka kule Mbarali, Mbeya. Ninampenda Yesu sana. Na nijitambulishe tu kwamba na mimi ni mwanafunzi. Unajua Yesu mpaka anaondoka hakuacha walimu. Ndio maana alisema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa nini hakuacha walimu? Kwa sababu yeye ni mwalimu juu yetu. Jamani, haleluya. Tupo kujifunza mahali hapa. Alafu nimemshangaa Mungu sana. Wakati naendelea kujiandaa kwa ajili ya Dodoma, na sikujua kwamba nitakuwa kituo gani, lakini niliona jambo la imani linapiga kelele. Nimefika kwenye ibada hapa, yanazungumzwa jambo la imani. Nikamshangaa Mungu sana. Nikasema Mungu, inawezekana umenianzia ukurasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo na mimi nitatembea na somo hilo hilo la imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye mipango, yaani ningekupa hela ziko kwenye mipango. Sio sina hela, unasema sina akili. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Unisikilize, ukisema ziko kwenye mipango, anaondoka anasema yule jamaa ana akili ya pesa, ndio maana hela ameziweka kwenye mipango.
Amina.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunaona Yesu anasema jambo lile la msalaba lilikuwa ni jambo zito, ni jambo linaloumiza. Ndio maana wakati fulani Yesu kwenye maombi akasema, Baba, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu, kwa sababu alibeba mwili wa kibinadamu kabisa. Kwa hiyo ulikuwa na maumivu yale yale ambayo hata wewe unayasikia, lakini rohoni, roho iradhi. Kile kitendo cha kusema roho iradhi, manake imani yake ilikuwa kubwa katika kulibeba lile jambo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kwa nini tujifunze sana somo la imani? Kuna watu wana maswali mengi hayajajibiwa. Kuna watu wana maumivu mengi wako kanisani, lakini mimi Yesu ninayemfahamu, kazi mojawapo aliyokuja kuileta Yesu. Unajua Yesu alileta kazi mbili tu, wengine wanasema nyingi, mbili tu. Kazi ya kwanza ni kurudisha mahusiano yaliyopotea baina ya mwanadamu na Mungu. Ndio maana Yesu alileta mahusiano. Kama ingekuwa ni kuchukua tu dhambi zetu, kama wengine wanajibu kiwepesi, Yesu alikuja kubeba, kutusamehe dhambi zetu, sio kutuchukulia dhambi zetu. Sikiliza, kama ingekuwa hivyo angekaa hata kule kule, alafu akatumia kama remote tu, alafu dhambi zikaondoka. Lakini kilichosababisha, jamani, haleluya, kilichosababisha Yesu alikuwa na kazi kubwa ya kutupata.
Umegeuka umekuwa adui wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa kurudisha mawasiliano, mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Na hiyo unajua kwa nini alikuja yeye? Mimi nataka niingie ndani kidogo. Kwa nini alikuja yeye? Kumbuka nyakati zile walikuwa wanatoa damu za mafahali, damu za njiwa, damu za wanyama, ndizo walizokuwa wanatoa. Kwa hiyo kama Mungu angeruhusu tu damu za njiwa na damu, kwa hiyo kati ya Mungu na shetani vingekuwa ngoma draw, kwa sababu huyu akitoa ng'ombe na huyu anatoa ng'ombe. Unafuatilia, jiulize, wakati ule kwa Musa wanatengeneza nyoka na wao wanatengeneza nyoka, wanaleta vyura na wao wanaleta vyura, wanafanya nini na wao hivyo hivyo. Sasa ilitakiwa ije damu ya mtu, ya mwanadamu ambaye ana uungu ndani, sio mwanadamu wa kawaida, kwa sababu angekuwa pengine wangesema mimi Kidumba ndio nitolewa kama sadaka, na shetani angetoa, akasema wewe unatoa mmoja, mimi natoa 2000, kwa sababu shetani kuua ndio kazi yake. Hao ni tabu, kunyonga na kuua, hao ni tabu. Kwa hiyo Mungu akasema, ili nilete kitu cha tofauti, nimlete mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, huyu ndio akawe sadaka. Tuone shetani atatoa nini. Shetani hana. Ndio maana damu ya Yesu haijawahi kushindwa na lolote, wapendwa. Ndio maana hata tukisafiri, wakati mwingine tunaenda kwa ndugu zetu tunalala, wana madhabahu zimejaa mambo magumu, lakini sisi tulio na Yesu, nikiingia kule ndani, sikiliza mpendwa, jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna walokole kwa kukosa ufahamu anaweza akahamisha vita ya rohoni akaipeleka mwilini, labda kwa sababu ndugu yake ana madhabahu au ana maroho fulani. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hata akifika naogopa hata kwenda kumtembelea. Yaani sasa unamshangaa huyu mlokole, maana Biblia inasema na giza likaikimbia nuru. Hasa mlokole yule ni shangazi yako, sio ni mjomba wako, kwa sababu tu ana madhabahu naogopa hata kufika, hata kupigia simu, wewe nasikia ulikuja Dodoma, waongo labda walinifananisha tu, mimi sikwenda Dodoma. Unabeba na dhambi zingine za uongo unabeba. Kwa nini unaogopa kwamba nikienda pale pana madhabahu nitakaa kwenye vita? Sasa nataka nikupe leo jeuri ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Huko ndiko kwa kuweka na begi, huko ndiko nakwenda. Unakwenda, ukifika pale wewe mwambie Yesu, nimeingia mfalme. Kama kuna madhabahu, kama kuna nini, vinyamaze kimya. Anatakiwa yeye asafiri kuachia nyumba, asingizie nimepata safari, ila kaaga tu hapa, ndio anatakiwa safiri, sio mlokole.
Amina, amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Hamjatuwakilisha vizuri, kuna baadhi ya maeneo kwa sababu ya kuhofu, mmeingia hofu, mmeingia mashaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unaenda mahali unakuta watu, au wakati mwingine unaweza ukatumia mafuta kule. Unajua maombi na yenyewe ni mafuta. Tumia mafuta kule. Wewe fika pale, ukifika kwenye huo mchi, hata unapolala unamwambia najifunika damu ya Yesu. Unajua kuna baadhi ya madhabahu huwezi kuivunja kwa sababu huna uhalali nayo. Huna uhalali nayo. Kwa hiyo kwa kuwa huna uhalali nayo, damu ya Yesu inatosha kukufunika. Inakufunika, alafu wewe unatembea, unalala usingizi vizuri. Alafu na yeye anakushangaa asubuhi, anaona umeamka huko fiti. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na katika hilo mtu wa Mungu, ili imani yako iongezeke, imani yako ikue, imani natakiwa uambukize hata uzao ulio nao, uambukize uzao. Shida iliyopo, ngoja niwaambie wana wa Mungu, mnapokuja hata ibadani huku, sikutaka kugusa madhehebu ya mtu, lakini nataka niseme hivi, kuna baadhi ya heshima tulizojitungia kwenye ibada zetu zinaweka mpaka watoto wetu wasimuone Mungu sawa sawa. Yaani zinawatenga watoto na sisi. Nielewe wana wa Mungu. Mtoto wako kwa mfano saizi wewe mama uko hapa, mtoto wako yuko wapi? Amina.
Uliza swali, mtoto wako yuko wapi? Utajibu alijifunza asubuhi, alafu nimemwacha nyumbani. Umemwachia nani? Swali la pili, umemwachia nani? Mnisikilize wana wa Mungu, wale watoto njooni nao kwenye ibada za jioni hizi, njooni nao, msiseme wamepata asubuhi, waje hapa, na hapa pana kitu watakachoongezeka rohoni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi siku moja na mtoto wa darasa la 4. Unajua saa hizi wachawi wamepandikiza roho za uchawi kwa watoto wadogo, na kama wanafunzi nafikiri unalielewa hili kinachoendelea. Kwa hiyo mtoto yule amefundishwa na bibi yake ni mchawi kupitiliza. Alafu siku hiyo akamtishia mtoto wangu, akamwambia, wewe kama utaamka salama kesho, hawajakuzika, hatujasikia kengele, basi bibi yangu aliyenifundisha hakumaliza. Alafu katoto kangu kalikuwa kanaangaliana kama na baba huyu. Katoto kangu nimekafundisha imani, imani yenye majivuno. Unajua kuna imani zingine zimejificha hazijivuni. Sasa mimi nilimfundisha imani yenye majivuno. Kakatoka kakasimama namna hii, kakasema kama sitaamka kesho, basi baba yangu sio mlokole. Jamani, haleluya. Sasa kale katoto kakasema tutaona kati ya mlokole na bibi yangu aliyefundisha, na kenya tutaona. Kanaporudi kananiambia, baba, kule kulitokea hivi na hivi na hivi. Sasa kama mwanangu nikubandike mikono. Bandika mikono, nikasema una wasiwasi? Ah, mimi nilikuwa nakusimulia tu. Mimi naelewa Yesu anatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi kanaenda kumsalimia, nimeamka salamu, nasemaje? Tunaendelea au tunaishia hapa? Jamani, haleluya. Yaani nia yangu mimi nataka sisi na watoto wetu tuwavushe, tuwavushe watoto wetu, na ninyi ni mashahidi. Moja ya manunguniko yaliyoko kwa kanisa la Mungu ni kuona watoto wanaishi maisha tofauti na wazazi walioyachagua. Watoto wanaishi nje ya msingi tuliouchagua. Sasa kama hatutazidisha mafundisho, kama hatutazidisha kuwaleta kanisani kila wakati, kuwafundisha na kuwasimamia, uwe na uhakika kabisa utakuwa unalia kila wakati, unalia, unalia mtoto jambazi, unalia mtoto changudoa, unalia kila kitu kinakaa vibaya. Alafu unaanza kuona kama upiganaji wa Mungu kupigania ni mdogo sana, kumbe tatizo ni ufahamu wako. Mwambie mwenzio ufahamu. Shika kichwa, mwambie ufahamu. Ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ufahamu, ukijitambua, yani kuna watu hawajajitambua. Ukijitambua hakuna vita ambayo inaweza kukusumbua, kwa sababu utajua hii vita nafasi yake ya ushindi iko hapa kwenye imani.
Amina.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tuko tayari?
Amina.
Tuko tayari? Mpungiane mikono namna hii kama tuko tayari. Mnisikilize. Yaani hii imani tunayoizungumza inavuka akili za kawaida. Yaani kwa kawaida hapa ni ukuta, tunakwenda sawa sawa, lakini imani nataka tuseme hapa ni mlango unapita. Hiyo ndio imani, na hatuwezi kusema hii ni imani kama haijaingia kwenye kipimo na tukaona imeshinda. Hatuwezi kusema imani. Yaani haitoshi tu kwamba mimi nimeokoka naenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, haleluya. Lazima udhihirisho wa Mungu tuliyempokea ujulikane.
Haleluya.
Mwaka juzi nilikuja Dodoma, nilikuwa na binti mmoja anasoma shule moja inaitwa Mbabala. Nikiwa nilienda kule Mbabala, ninaporudi kuna vile vigari vibovu bovu. Alafu najua walokole msipendee kukalia vigari vibovu bovu. Yaani wewe gari taka taka taka, na wewe na Yesu umekuokoa unakalia gari kama hilo. Labda mbali huko sawa basi, lakini mjini hapa. Kwa hiyo nikakalia gari lile. Nikakutana na mama mmoja, mtoto hali yake ni mbaya. Mama yule amepiga ushungi na katoto kamepiga ushungi, lakini hali ni tete. Mpaka madereva Haiwezekani. Tena sitaki kuomba, sitaki kuomba, yani kibali cha kwenda kumwombea. Nataka nitembee na mamlaka. Nikasimama nikamchukua yule mtoto. Hey, tunapotaka Mungu adhihirike, tunatakiwa kufungulia volume mpaka mwisho. Mimi hata walokole wanaoomba pole pole wale, yaani sijui na mashaka nao, sijui naonaje, anaomba pole pole. Wewe fyatua maombi, fyatua maombi mpaka nyumba ya saba kule wasikie kwamba yuko mlokole anaomba, ili yale uliyoomba yakidhihirika wamuinue Mungu aliye hai. Kuna mahali wameshindwa kumwelewa Mungu wako kwa sababu unaomba maombi ya kistaarabu. Hey, hakuna ustaarabu kwenye maombi.
Amina.
Na nashukuru Mungu kwamba huko mbele tutajifunza habari za maombi pia. Ni sehemu tu ya kuimarisha imani yako. Na tutapita na kwenye sadaka, ni sehemu tu ya kuimarisha imani yako. Tunatamani kama Mungu akipenda tufungue, tunapotoka kwenye hii semina tunamaliza, tuone kanisa limesogea eneo fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Nikamchukua yule mtoto nikamweka kifuani, nikaanza kuomba. Kwanza dereva alikuwa na karedio fulani, akasema zima redio. Yaani mamlaka ikianza hakuna atakayepinga na fyatuliwa saa hiyo hiyo. Wewe nikasema dereva zima redio, nataka tumuite Mungu hapa. Nikaanza kumuita Mungu. Yule mtoto jasho zilianza kutoka, zikatoka zikatoka ghafla. Yule mtoto kachangamka, saa hiyo yanadai kunyonya, saa hiyo yanadai kunyonya. Nikaenda kukaa mbele, nikatulia kimya. Konda hata kuchukua nauli hataki, na chukua nauli hataki. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Huyu Mungu tuliyempokea ni Mungu aliye halisi, ni Mungu mwenye matendo makuu, ni Mungu mwenye ajabu za kutosha. Kama hujamuona wewe, ni wewe hujaamua kumlingana Mungu sawa sawa, hujaamua kumng'ang'ania Mungu sawa sawa. Ukimng'ang'ania Mungu inawezekana hata huo msiba unaolia ndani yako unatoka kwa sababu umeamua. Sikiliza, lazima uchukie kama unavyochukia umaskini, kama unavyoichukia dhambi, chukia na hilo teso ulilonalo ya kwamba linawezekana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Kama tungekaa sawa sawa na Mungu, kama tungemsikiliza Mungu vizuri, I say, yani ni raha kabisa.
Amina.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hakuna teso linaweza kuvuka huruma ya Mungu. Hakuna teso linaweza kuvuka huruma ya Mungu na upendo wa Mungu. Hata kama umekaa siku nyingi kwenye hilo teso, unaweza kumwambia leo, leo Mungu nataka kufunguliwa, na unafunguliwa, na unafunguliwa. Shida ni kwamba kanisa la Mungu limekosa kujishughulisha. Kwa kuwa limekosa kujishughulisha kutafuta uso wa Mungu, kwa kanisa la Mungu limekaa linapenda kuombewa. Na naona mshirika anapenda kaombewe, akaombewe. Matokeo ya kuombewa, unaweza ukaombewa na roho zenye ukengeufu, unashangaa na mchungaji wako anashangaa. Kabla hujaenda kwa manabii, kabla hujaenda kuombewa kwa mitume, ulikuwa mwaminifu kwa Mungu, ulikuwa unaogopa dhambi, ulikuwa na roho ya unyenyekevu, lakini ulivyoanza kutangatanga, anakwenda na huyo anakuombea, anakwenda na huyo anakuombea, mwisho wa siku msimamo wako juu ya Mungu aliye hai unapotea. Tunaona baadaye uzinzi uogopi, tunaona baadaye uongo uogopi, tena unaweza ukaogopa hata mbele ya madhabahu.
Amina.
Shida ni uvivu wa kumtafuta Mungu kwa bidii.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Unisikilize. Swala la imani, swala la imani. Imani linataka kujitoa. Imani linataka kujiamini. Jiamini juu ya Mungu uliye naye. Imani inataka mashindano. Hujanielewa? Imani unakaa nayo nyumbani peke yako, na anatajua una imani wewe. Tunataka tuingie kwenye ligi, tushindanie imani tuliyokabidhiwa na Mungu ionekane.
Aliwachukua wale watu. Unajua neno la mamlaka lina nguvu. Akawa na watuma na kuwatuma, haya, hebu chimbeni mfereji hapa, haya leteni mawe hapa, jengeni madhabahu hapa. Wakati wao wameshindwa, maana aliwategea waanze wao. Yeye alijua tu wanaoanza wao wanashindwa, ila anayemalizia. Wakaanza wakaomba, we hamna, alafu likawa linatoka linaenda kuwasalimu. Jamani, Mungu wenu inasemekana huwa analala sana usingizi. Kwa hiyo pigeni kelele sana, kwa kelele hizo anaweza kaamka. Wanaanza kupiga kelele, wewe anasema majinga haya. Jamani, haleluya. Wanapiga kelele, baadaye anasema inawezekana amesafiri. Wanamsubiria, subiria, hamna. Ilipofika jioni, saa ya kupunga jua, na wewe unajua ndio saa ambayo Mungu alikuwa anatembelea bustani, anamtembelea Adamu na Eva. Ndipo saa alipowaita akasema, haya watu wote sogeni hapa, kusanyikeni hapa, haya nenda kalete mawe. Akajenga madhabahu, akaweka mawe yale 12 sawa na taifa lile la watu Israeli, wana 12 wa Yakobo. Akajenga, alipojenga akasema sasa jalizeni, leteni kuni, wakaweka na kuni, mwaga na maji, mwaga na maji. Ila Yesu, ukiwa na uhakika wewe nenda nyumbani kwako leo kaweke kuni, jaza maji, afu washe moto kama mtawaka. Ile yote ni imani, yani alikuwa na imani. Ukiwa kwenye kiwango bora cha imani, unaweza ukaamuru jambo lolote hata lisilo la kawaida likatendeka. Kwa hiyo Elia alikuwa na imani iliyo thabiti, akajua lazima itatendeka. Alafu akaomba maombi mafupi sana. Leo hii walokole kukemea pepo mpaka kufunge na kuomba, yani ni pepo likufungishe. Sisi tumekuwa tunatoa tu amri, pepo toka, alafu atoka. Lakini tutapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka na jasho, mpaka wapendwa, hii naona tukafunge kwanza wapendwa. Hii isije alisema haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yaani walokole wakifeli eneo fulani lazima watafute neno linalowapa nafasi, linalowafariji. Kwa mfano mimi mwenzenu naona wakati fulani watu wanatumia neno wanasema imeandikwa nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa, si ndio? Upendo nyinyi mlio wengi, ila mimi Biblia yangu ninayosoma inasema hivi, waitwao ni wengi, wateule wachache. Alafu njia nyembamba imesongwa inapitwa na watu wachache, ila njia pana wanaoiendea ni wengi. Sasa kama upendo kwako umepoza, mpendwa, imeandikwa kabisa nyakati za mwisho upendo utapoa wa wengi. Kwa hiyo wewe kama uko kwa wengi, upendo poake kwako. Mimi kwangu haupoi kwa sababu siko miongoni mwa wale wengi, niko miongoni mwa wachache walioteuliwa. Jina la Bwana wanaenda wakiwa wana haki, hawaendi kama wao wakosaji. Yaani kama ni mama anaenda kimshtaki mume wake kwamba anamfanyia vibaya, bila kujua kwamba pengine katika yale mabaya anayofanya baba, pengine yeye ni sababu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, nenda na wewe ukiwa unajua na wewe huna haki, unaomba neema tu ya Mungu ikustahilishe, na wewe hustahili, ila unataka neema ya Mungu ikustahilishe. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kupeleka, ukienda kama unamshtaki, maanake Mungu si anahukumu kwa haki, eh? Kwa hiyo lazima Mungu arudi kupekua faili lako na wewe likoje. Kabla ya kuanza kushughulika na yule unayemshtaki, anapekua faili lako mpaka aone lina haki, ndio anajibu. Sasa unaweza ukaona umeenda faili lako wewe mwenyewe chafu, alafu naye mshtaki naye faili chafu. Badala ya kusema wewe kwanza mwenye faili unayeshtaki usafishe kwanza faili lako, ili uwe na kitu cha kusema Mungu afanye kwa mwenzako. Sasa yanakutana mafaili machafu yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Yule mama alipoeleza, kaeleza magumu ya mume wake yote. Nikasema asante sana mama, lakini umeeleza mengi sana kweli baba, inawezekana nakosea sana. Hivi wewe hata siku moja hujawahi kabisa, hujawahi mkosea baba? Ah, hapo kweli nakoseaga. Sasa mbona wewe hujasema? Sasa leo simuombei baba, leo nakuombea wewe. Utubu, tutubu wote, tuungane kwa toba, Mungu akusamehe. Alafu kirudi ukarekebishe. Ukisharekebisha ndio tuje baadaye kumuombea baba, naye Mungu ampe neno. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yule mama tukaomba, tukaomba. Aliporudi nyumbani adhabu ikaongezeka. Akapiga simu sasa, yaani mtumishi, ni kama mmechochea yale maombi, sijui waache kabisa kuniombea. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Nikamwambia, sikiliza mama, naomba uje. Hayo maelezo unayoeleza njoo unieleze hapa. Alipofika, unajua Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Alipofika nikaona kuna wimbo unaimba ndani. Nikaanza kusifu. Niliposifu na yeye akawa na sifu. Alipoanza kusifu ndio yule mama sasa akadondoka. Anapodondoka pepo zinalipuka. Alafu zinasema sisi ndio tunayefarakanisha ile nyumba. Huwa mimi nasimama katikati. Alafu mama anaposema jambo naligeuza. Nasema amesema pumbavu. Unanielewa wanandoa, mnajua hicho kitu. Yaani wewe umesimama unaongea na mume wako jambo jema. Pengine unasema baba, maji yako tayari bafuni, wewe ukaoge. Lenyewe linasimama amesema wewe mpumbavu sana. Anachokisikia baba sio hiki kilichotoka kwa mama. Anakisikia kingine. Jamani, haleluya. Kwa hiyo baada ya pale tulipoomba, ndipo baada ya siku tatu mama yule anasema nimekuja na baba nikutambulishe. Wana furaha, wamemalizana wenyewe kule kule nyumbani. Yule anasema mchungaji, unajua mimi sio mchungaji, ila wenzetu sasa mchungaji. Mungu akubariki sana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukisimama sawa sawa na Mungu, Mungu anafanya kazi. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Alafu kama fundisha Bwana, fundisha Roho Mtakatifu pale paliposalia, kamilisha Bwana, watie nguvu kuuendea msalaba, watie nguvu Bwana kusimama na wewe, watie nguvu Bwana kutembea kwenye mapenzi yako, jidhihirishe Bwana, waonekanie kwenye shida zao, kwenye haja zao, waonekanie Yesu sawa sawa na vile ambavyo Bwana umewaita. Neema yako inayopita neema zote, ndivyo ulivyo Mungu. Mkumbuke mama huyu, mkumbuke binti huyu, mkumbuke baba huyu, mkumbuke kijana huyu katika shida zake. Onekana Yesu, muonekanie Bwana, muonekanie Mungu uliye hai. Beba mizigo waliyobeba, wameleta mizigo msalabani pako, wameleta. Kumbuka Bwana, kumbuka uzao wao, kumbuka maisha yao mazima, kumbuka utumishi wao. Wengine wanatamani vipawa vya kusonga na kusonga. Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliye sababu ya kuwaita, wewe uliye sababu ya kuwaokoa, wewe uliye sababu Bwana.
Kumbuka uzao wao, kumbuka maisha yao mazima, kumbuka utumishi wao. Wengine wanatamani vipawa vya kusonga na kusonga. Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliye sababu ya kuwaita, wewe uliye sababu ya kuwaokoa, wewe uliye sababu Bwana, ukajidhihirisha sasa, ukajifunua sasa katikati ya maisha yao, na ijulikane ya kwamba uko Bwana, unatosha Yehova, unatosha Mwamba wa miamba. Narudisha sifa na heshima kwako katika
Tamani apate kuolewa na wakati umefika. Mungu aliye hai, fanya muujiza, fanya muujiza Bwana, maana ni ahadi yako. Umesema ya kwamba utampa mume wa kufanana naye. Ai Baba, ninakusihi huyo mume Bwana, mahali popote alipo aweze kutokea.